Mambo yanazidi kuwa mengi zaidi. Hii ni kutoka kwa mchambuzi HANSRAFAEL-MOMBEKI ambaye ameripoti taarifa mbalimbali hasa wachezaji ambao katika dirisha hili dogo la usajili panga zito linaenda kuwapitia, ambapo Young Africans wamefanya maamuzi magumu kukata wachezaji wengi sana kwenye kikosi chao na kufanya maboresho makubwa hasa kwenye hili dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa mwezi Januari. Lakini pia tayari amekuja na majina ambayo wananchi Young Africans ambao wametamatisha nao ama tayari usajili umeweza kukamilika na kinachosubiriwa tu ni wao kuweza kutangazwa. Tukianzia kwa mchezaji kutokea kwa Young Africans ambaye panga litampitia, ametajwa Andy Boyeli, kwamba Andy Boyeli anakatwa ili kupisha ujio wa namba 9 mpya wa kigeni. Hii ni taarifa ya kwanza kabisa ambao mchezaji ambaye inasemekana anaenda kukatwa kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kwenye dirisha hili dogo la usajili ni Andy Boyeli ambaye inabidi apishe namba 9 mpya wa kigeni. Nikukumbushe usajili wa Andy Boyeli sio wa muda mrefu sana, ni usajili wa dirisha kubwa ambapo mpaka hivi sasa wananchi Young Africans hawajaridhishwa na performance yake na kile ambacho walikuwa wanakikusudia kutoka kwake. Lakini mchezaji mwingine ni nyota wa kimataifa wa Chadi, namzungumzia Celestine Ecua mwenye umri wa miaka 23 ambaye na yeye pia alijiunga na Young Africans dirisha kubwa la usajili. Anatafutiwa timu ya kupelekwa kwa mkopo Januari hii ili akapate game time. Lakini pia Mohamed Doumbia anatajwa pamoja na Musa Bala Conte wanaelekea Singida Black Stars, kisha Ecua naye anafuatwa. Nirudi vizuri, tulianza na mchezaji wa kwanza Andy Boyeli ambaye anapewa mkono wa kwaheri na Young Africans, lakini mchezaji wa pili Celestine Ecua ambaye yeye anatafutiwa timu hadi hivi sasa ili aweze kupata game time, lakini mchezaji wa tatu ni Mohamed Doumbia, lakini mchezaji wa nne ni Bala Conte, ambao hawa wawili Mohamed Doumbia pamoja na Bala Conte wanatajwa kwenda Singida Black Stars. Haya yote ni majina ya wachezaji wa kimataifa wanne kutoka Dar es Salaam Young Africans ambao panga linaenda kuwapitia kwa ukubwa zaidi. Lakini ukiachana na hili, ni kama kuna biashara ambayo inaenda kufanyika kati ya Singida Black Stars pamoja na Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu wachezaji wawili tumewataja hapo wanaenda Singida Black Stars kwa mkopo. Lakini taarifa ambayo ipo, kiungo mshambuliaji wa Singida na timu ya taifa ya Togo Maarufu Shakei mwenye umri wa miaka 30 yuko kwenye hatua za mwisho za kujiunga na Yanga. Lakini usiku wa jana unaambiwa nyota huyo amepigiwa simu na viongozi wa Yanga wakimtaka aende kufanya vipimo na kupiga picha za utambulisho. Kocha mkuu wa Yanga ameomba kupatiwa kiungo namba 10 mwenye uwezo wa kupresi na jina la Maarufu Shakei limechaguliwa. Huyu ni mchezaji kutoka Singida ambaye ingizo hili la dirisha dogo ataenda kujiunga ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini mchezaji mwingine ambaye anatokea Singida Black Stars na kuja kwa wananchi Young Africans, unaambiwa na Hansi kwamba muda wote kuanzia sasa Yanga watakamilisha usajili wa kiungo mkabaji wa Singida raia wa Guinea Mohamed Damaro Kamara. Mohamed Damaro Kamara mwenye umri wa miaka 23. Singida na Yanga tayari wamekubaliana kila kitu. Pia Mohamed Damaro amekubali kujiunga na Yanga, hivyo muda mchache kutoka sasa mkataba utasainiwa na Damaro atajiunga na Yanga. Taarifa hizi ndo zikufikie katika wachezaji ambao watapitiwa na panga, lakini pia wachezaji ambao wataendelea kusalia katika viunga vya Dar es Salaam Young Africans, wachezaji ama maingizo mapya. Hadi hivi sasa Young Africans wameweza kumtangaza mchezaji mmoja kutokea TRA. Huyu tunamzungumzia Emmanuel ambaye tayari ametambulishwa kwenye kikosi cha Yanga. Huyu ni si mwingine bali ni Emmanuel Samuel Mwanengo mwenye umri wa miaka 22 ambaye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji kutoka TRA United. Tayari ametambulishwa rasmi na wananchi Young Africans kuweza kujiunga kwenye kikosi hicho. Lakini Hans Anasema kwamba aliweka picha Yao Kouassi Attohoula ambaye kipindi cha hivi karibuni tunafahamu Yao Kouassi Attohoula kwa muda mrefu amekuwa kwenye majeraha na taarifa zilizokuwepo ni kwamba sasa hivi yuko fiti karikiti. Hivyo Hansi ameweka picha yake na kuandika kwamba hii ndo Yanga Afrika, haoni shida kukata kikosi kizima na kuanza upya. Kwa taarifa za awali kuhusiana na Yao Kouassi Attohoula ni kwamba anarejea kwenye kikosi cha Young Africans akiwa fiti, na hivyo kuna mchezaji wa kimataifa inabidi apishe, lakini hatujui maamuzi magumu ambayo Young Africans wanayafanya kwenye dirisha hili dogo yatapita na Yao Kouassi Attohoula ama itakuwaje? Ndio swala ambalo tunaenda kulizungumza kwa ukubwa zaidi. Lakini kwa upande wa Simba kuna baadhi pia ya taarifa ambazo Hans Rafael Mombeki ameweza kuziripoti ambazo zinaenda kutokea, lakini zote hizo ni kwa ajili ya usajili. Hansi ameripoti taarifa mpya kuhusiana na kocha mpya na kusema kwamba kocha mkuu wa Simba Steven Barker ataitumia michuano ya Mapinduzi Cup kuchambua kikosi chake ili kujua wapi panahitaji wachezaji wapya na wapi wanatakiwa kuachwa. Kisha baada ya hapo Simba wataingia sokoni kusaka mapendekezo ya kocha huyo. Na taarifa nyingine ni kuhusiana na ujio wa video analyst mpya wa Simba ambao walimtambulisha, na huyu ni anaitwa kama Prini Dean anaitwa hivyo. Amewahi kupita Mamelodi kama video analyst na sasa ni balaa jipya mjini limekuja kwa upande wa Simba. Na Simba pia wameweza kushusha wamemtambulisha Sibusiso Makula kama kocha mpya wa viungo. Sibusiso Makula amewahi kupita Sekhukhune United ya South Africa kama sport scientist, na hivyo sasa hivi rasmi ni kocha mpya wa viungo kwa upande wa Simba. Simba wamedhamiria, Simba wana jambo lao na maboresho hayo kwenye kikosi chao cha timu. Lakini taarifa ambayo ilikuwa inazungumza kwa kiasi kikubwa ni kuhusiana na mchezaji kutoka timu ya taifa ya Uganda. Huyu namzungumzia Alani Okello mwenye umri wa miaka 25, ambapo Hansi ameripoti na kusema kwamba Okello amekubaliana na project ya Yanga, mshahara sign on fee, na yuko tayari kusaini mkataba wa miaka miwili. Upande wa mchezaji na Yanga mambo yako safi, kinachosubiriwa ni Yanga kumalizana na Vipers. Okello amebakiza mkataba wa miezi 6 na klabu yake ya Yanga na klabu yake, na Yanga wanatarajiwa kutuma ofa ya dola 100,000 ambayo ni sawa na milioni 247 ili kuvunja mkataba huo, na kama Vipers watakataa ofa hiyo basi Yanga watamchukua bure mwishoni mwa msimu huu. Kazi imebaki kwa Vipers, Okello anaitaka Yanga, ndio taarifa ambayo aliweza kuziripoti Hans Rafael Mombeki. Hizi ni taarifa za usajili hadi hivi sasa. Kwa upande wa Young Africans mambo yako hivyo, lakini pia kwa upande wa Simba tunasubiri, wameanza na kuboresha benchi la ufundi. Kinachosubiriwa sasa hivi ni